Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwepo kwa mlipuko wa homa ya manjano Sudani ya Kusini. Taarifa ya WHO imebainisha kuwepo kwa wagonjwa wawili kwenye eneo la Kajo Keji mpakani na nchi ya Uganda. Mlipuko huo uligundulika mwanzoni mwa mwaka huu. Shirika hilo limeonya kuwepo kwa uwezekano wa kusambaa kwa ugonjwa huo nchini humo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo kurudi kwa wananchi waliokuwa wamekimbilia Uganda. Sababu nyingine ni udhaifu katika ufuatiliaji huduma za tiba, zuio la kusafiri kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona na kuanza kwa msimu wa mvua kunawezesha mbu wanaosababisha ugonjwa huo kuzaliana kwa wingi. Wizara ya Afya Sudani ya Kusini kwa kushirikiana na WHO inapanga kuanzisha kampeni ya chanjo kwenye eneo lililoathirika na mlipuko huo sanjari na kupendekeza utekelezaji wa kampeni kubwa ya chanjo ifikapo mwaka 2022. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia katika website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Na kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo kwenye Daily News Digital. Naitwa Tagato James Tagato.